Mwanaume wangu, naomba unisamehe. Najua nimekukosea sana. Siwezi kurudia na kuahidi.
Muna, mimi sidhani kama kuna msamaha hapa.
Naelewa baby, lakini ni shetani tu amenipitia. Unajua nakupenda sana na sina mtu mwingine namtegemea zaidi yako. Siwezi kurudia mwanaume wangu.
Na umeshajua mimi ni punda na unajua jinsi ya kuniadhibu. Lakini huu wote ni upendo wangu ndio maana unanitesa. Mimi sina cha kukusamehe tena. Ninachokuomba ni uache hizo ngonjera zako na uvae ndala uondoke.
Kwa hiyo kwa kosa moja tu unasahau mema yote. Mbona mimi huwaga na kuheshimu siku zote? Ibilisi tu mume wangu, naomba unisamehe. Nakupenda.
Unaniahidi huwezi kurudia?
Nakuahidi siwezi kurudia tena. Nitakuwa makini wakati mwingine.
Au unayosema ni ya kweli? Basi nimekusamehe. Na uinuke hapo chini.
Mwenzenu nampenda, moyo wangu kwake unaning'inia, naogopa kusema, naona kama nitamkosea. Sijajaliwa maneno matamu, ila nimejaliwa hisia. Labda ni
Miki, toka nikwambia nakupenda hujanipa jibu lolote. Natumai leo tumekutana utanipa jibu langu.
Mbona jibu lako nilishakupa muda mrefu sana? Au unataka jibu gani?
Unajua ni wanawake wachache sana wenye ujasiri wa kufanya kama nilivyofanya mimi. Naomba nikubalie mwenzio.
Mimi sidhani kama lina muda kama matokeo ya saba. Nilishasema sikutaki. Haiwezi ikabadilika.
Mimi najua una mwanamke wako, lakini mke wako ana nafasi yake na mimi nina nafasi yangu. Niko naomba hata unifanye niwe hata mke wa pili, mimi nakubali.
Sawa, lakini mbona mimi nilishakwambia wakati mrefu kuona mwanamke wangu na ninampenda. Siwezi nikagonganisha magari mawili kwa wakati mmoja. Kuna mtu ninampenda. Wale wanaoandika hapa hakuna njia. Huwa wanakuwa wanatania au wanamaanisha.
Mimi sijakuelewa hilo la hakuna njia.
Sawa. Hata nikiondoka hutonielewa hivyo.
mkimwona mwambieni, ah, we mwambieni.
Shoga yangu, juzi sinilia bananga. Nikikaja hapa kaniwakia hatari. Kama unavyojua mwanaume yule, yani kwangu hapo ya furukuti nimemweka hapa. Nilivyojilizaliza topo kidogo nimepiga magoti mwenyewe kanisamehe.
Una hatari wewe. Ila ninachokushauri shoga yangu, kuwa makini. Maana hawa wanaume watabiriki kabisa. Muda wote wanabadilika.
Mimi nipo makini bwana, ilitokea tu bahati mbaya. Yaani sijawahi kufumaniwa kwenye mambo yangu, lakini ile ilikuwa bahati mbaya. Ila yule baba hapa kwangu apindue. Yaani hata nikooe tu kidogo. Kwanza nikiamka napewa pole, wewe uogopi. Hey.
Haya, hongera kwa shoga yangu kwa kupata mwanaume kama huyo.
Bwana wewe, hapa kwenye kuna mbabangu kanipigia simu. Yaani hapa muda wote nachomoka, nasubiri location tu. Muda wote nachomoka, hata siachi mwenzangu.
Wewe tena.
Wewe kuweza kuacha hela.
Haya, nitasema nini tena?
Wewe vipi tena?
Safi, mimi nilikuwa nakusalimia tu.
Kunisalimia kunifumba macho?
Nataka nikufanyie surprise ili unione.
Hivi wewe mbona uishi vibweka? Leo na kingine, kesho na kingine.
Kwa hiyo kuniona mimi tu njaa ikakata.
Haya, asante na surprise zako. Lakini sitamani siku nyingine ijirudie hii.
Wewe unafeli wapi? Kwani mimi na kasoro gani?
Hauna kasoro kwa mtu anayekupenda, lakini kwangu una kasoro. Wewe ni king'ang'anizi. Umeona nilikuwa nakula sasa. Umeamua nikatishe. Kula wewe tuone basi kama utafurahi.
Na mwambieni we mwambieni, mkimwona mwambieni, huyo huyo mwambieni,
Mimi ni mwanaume na pia nina hisia. Kila siku umekuwa ni mtu wa kuniahidi. Utanipa leo, utanipa kesho. Leo nimechoka. Nahitaji ukanipe mapenzi. Na kama uhitaji mimi kuanzia leo mimi nawe basi. Siwezi nikavumilia kila siku mambo yako haya. Kesho nitakupa, kesho kutwa nitakupa. Mimi mwanaume nina hisia.
Hamadi mpenzi wangu, nitakupa. Si unajua tena, nimekwambia leo mi Simba wanacheza. Kwa hiyo naomba nivumilie kidogo tu mpenzi wangu.
Sio mara ya kwanza kuniambia hilo. Kila siku umekuwa ni mtu wa kuniambia Simba wanacheza, Simba wanacheza. Sasa leo hawachezi Simba, wanacheza Yanga. Twende ukanipe. Na kama uhitaji niambie, sema mimi sitaki. Na kama hutaki niambie. Maana nimeshachoka kukubembeleza.
Mpenzi wangu, naomba usinichoke. Basi naomba nikuahidi kwa mara ya mwisho. Mi Jumatatu nitakupa. Najua Simba watakuwa wamemaliza kucheza.
Una uhakika? Basi njoo nichumu.
mkimwona mwambieni, we mwambieni, mkimwona mwambieni, huyo huyo mwambieni,
Asante.
Asante kushukuru mchumba wangu.
Alafu baby, nilikuwa nataka nikwambie jioni kuna sehemu nataka kwenda. Nilikuwa naomba ruksa yako.
Itakuwa ni saa ngapi?
Kama saa 2.
Sawa, utanisubiri nikirudi kisha utaondoka. Vipi, huko nyumbani leo kuna surprise gani ya chakula?
Pishi la leo ni surprise. Wewe fanya tu, ukirudi utalikuta mwenyewe.
Ndio unavyojua kupika. Nahisi mimi udenda mpaka.
Aya, basi mimi naenda nyumbani.
na mwambieni, we mwambieni, mkimwona mwambieni, huyo huyo mwambieni.
Shem, mimi nimekuita kuna jambo nilitaka nikuulize. Unajua Muna ni rafiki yako muda mrefu sana. Sasa kuna kosa alinitendea na nikamsamehe, lakini kwa masharti. Kama kuna chochote unakijua kuhusu Muna, nilikuwa naomba uniambie.
Ni kweli Muna ni rafiki yangu na ninajua mambo mengi sana kuhusu yeye, lakini nilikuwa nina masharti.
Masharti gani hayo?
Utaweza?
Sawa, mimi ni mtu mzima, nishavumilia mikuki mingi, kwa hiyo nitaweza kuihimili.
Ili nikwambie, itabidi uwe na mimi, yaani nakuhitaji.